Peoples Power. Chadema, no hate, no fear. Ndugu waandishi wa habari, kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa ujio wenu, lakini pia niwashukuru wanachama na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Kibamba ambao wako mbele yetu. Siku ya leo tulikuwa tumekwenda kuchukua fomu ya mgombea wa nafasi ya ubunge wa jimbo la Kibamba aliyeteuliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Kibamba. Kiufupi, ndugu waandishi wa habari, tulikuwa pale kwa mkurugenzi na mmeona majibu ambayo tunapewa, na niseme tu kwamba tumeambiwa fomu imechukuliwa tarehe 13, tarehe 13 na imechukuliwa na mtu asiyefahamika wala ambaye hayuko ndani ya chama. Lakini mbaya zaidi, jina hilo hilo ambalo ndio limetumika kuchukua fomu hiyo, kwanza ni mtu ambaye hata kwenye kura za maoni hayupo kabisa. Sasa basi, tumeambiwa kwamba fomu haiwezi kutolewa fomu nyingine kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Kibamba kwa sababu tayari imeshachukuliwa tayari. Sasa tumeshauriwa tuende polisi tukafungue kesi baada ya kuhoji kwamba tupate barua ambayo mkurugenzi ametuambia kwamba kuna barua ambayo kiongozi wetu wa chama alimtambulisha huyo ambaye inasemekana ni mgombea kwa tiketi ya Chadema, lakini tumenyimwa barua na tumeambiwa kwamba inabidi tuende polisi tukafungue kesi. Kama ni barua tutakwenda kuipatia pale polisi. Lakini ndugu waandishi wa habari pamoja na wanachama kwa ujumla pamoja na wananchi wa jimbo la Kibamba, tumesikia tetesi kwamba baada ya mchakato wa kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi, wagombea watatu ambao wametajwa ambao waliongoza kwenye kura za maoni ambaye ni Issa Mtemvu, Vicky Kamata pamoja na mgombea mwingine, inasemekana kwamba hawatarudi kwenye mchakato wa kura za maoni. Maana yake ni kwamba Chama cha Mapinduzi kinamleta mgombea mwingine ambaye hafahamiki ndani ya jimbo la Kibamba, na mgombea huyo inasemekana kwamba ni ndugu yake na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa maana yake, baada ya kuona kwamba anayekuja hana nguvu, kwa tunahisi na ndivyo ambavyo tunategemea kwamba ni uhuni ambao umefanyika kati ya mkurugenzi, Chama cha Mapinduzi pamoja na mgombea wao, ili waweze kutoa jina la mgombea wa Chadema ambavyo tunaona kwamba kuna jina feki na fomu zimechukuliwa. Kwa hiyo niseme tu wananchi wa Kibamba, ninaomba tupaze sauti ili jambo ni kwamba hatuko tayari. Tunaomba jina na fomu za mgombea wa ubunge jimbo la Kibamba aweze kupewa fomu zake. Sasa basi, sasa hivi tunaenda makao makuu kwa ajili ya majadiliano ili tujue kama tunakwenda kufungua kesi polisi au la. Niwashukuru sana.
Tusilale, lale lale, Chadema tusilale,
bado mapambano.
Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini tulikuwa katika ofisi ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo, lakini kikubwa zaidi ni mchakato wa uchaguzi kuelekea Oktoba 28 ambapo tunakwenda kufanya uchaguzi mkuu wa kuchagua rais, wabunge pamoja na madiwani. Na tulikuwa hapa kwa ajili ya baadhi ya wagombea ambao tayari walikuwa wakifika kwa ajili ya kuchukua pia fomu hizo. Kwa hiyo nikiripoti kutokea hapa, mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini bado naendelea kukusisitiza kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini. Ukibofya tu utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Shukrani.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, Zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.